Mafunzo zaidi inahitajika kwa wananchi haswa kuhusu jinsi ya kuhifadhi mazingira, kwani kila uchao mazingira yameathirika na utupaji ovyo kwa takataka. Shirika la Clean Up Kenya kupitia mwanzilishi wao Peterman Simidi amedai wamekuwa wakitembea maeneo tofauti nchini wakielimisha jamii kuhusu sheria zilizopitishwa zinazohusiana na mazingira.
We are here in Kajiado County, Ngong, to sensitize the community about the policies and the new laws that have been developed to help manage waste in the country. As many of you may be aware, the Sustainable Waste Management Act was passed in July. And so we have been going across the country, sensitizing communities, government, businesses on how this law is going to affect them. Just this past month, we were in Nakuru. We met with the leaders there and civil society here as well. We've been able to meet and we've had a very wonderful interaction and engagement with the community. The government officers were already here.
Peterman amedai wamefanya usafi katika maeneo tofauti ya nchi tangia mwaka wa 2015 ikiwemo kaunti ya Kajiado.
Since 2015, we have done lots of cleanups across the country. Most of them have been in Nairobi, of course, but we also worked along the coast in Kilifi area. We have worked here in Kajiado, done cleanups in Ilbisil, we've done cleanups in Bulbul, we've done cleanups in the Kibiko forest, even in Bulbul, and also we've done here in Ngong Town, we've done cleanups. In Nairobi, we have done quite a lot of cleanups. I think over the years we have done maybe over 100 cleanups.
Teresia Muhia, mkusanyaji wa kibinafsi wa taka, amedai mazingira mazuri yanapendeza na hivyo ameweza kuhusisha vijana kuhusu usafi wa mazingira.
For the environment, I like staying in very clean environment. So that's why I started the business of garbage collection in my area, and I have been engaging youths. I have been doing rehabilitation of street boys who I give work and then I pay them salary so that they can be able to at least stay in clean houses instead of sleeping at the streets. I want just to give back to the community. The private garbage collectors, especially in Kajiado North, we are about 42 who are doing in, we are about 6 in Ngong and some in Kiserian and others in Rongai. But we cannot finish the garbage. The garbage is so much, so we need more stakeholders to come in. Because as we speak now, when the dump site was closed, there is a problem as at now for the county government, because now they are not able to collect the garbage which are from the towns.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amehimizwa kuangazia swala la takataka ambalo limekuwa donda sugu. Uchafu limeonekana kuleta madhara katika jamii na serikali limehimizwa kutatua swala hilo.
Gavana wetu ajue jambo moja, ni ya kwamba sisi ni wananchi, tunamuita kiongozi wetu ili aweze kufikiria mambo ya usafi, maana usafi ndio unatupeleka mahali tunatarajia kufika. Uchafu unaye madhara kutoka kwa watoto wale wanakuwa tunaita generation fulani. Kunao generation ile iko shule, na wakati uchafu umezidi katika jiji, hiyo ni madhara kubwa sana, maana kuna magonjwa. Ya kwanza tuko na kolera, na kolera haibagui mkubwa wala mdogo. Inukeni tushikane mikono, maana katika jiji zetu ama community kuna washikadau wengi wale ambaye wanasikia wito ya kufanya community kuwe kusafi. So mimi naomba gari ikuje na watu wa kufagia, wale watu tunaita siku hizi mnawaita kashos, tuangalie, maana wanafanya kazi mzuri tangia hii maneno ya usafi environment ilikuwa.
Kutoka eneo la Ngong, kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, jina langu ni Kevin Keitany.